Mtu wa Mungu anapokuwa anakemea uovu wowote, si kwamba anakuwa amekurupuka. Kila mtu ama kila mwanadamu amezaliwa akiwa na agano na Mungu, ila kilichotupoteza hapa katikati mpaka tusione hilo agano ni mambo tuliyoyakuta duniani. Umezaliwa ukakuta wazazi wako wanalewa, umezaliwa ukakuta wazazi wako wazinzi, umezaliwa umekuta wazazi wako wauaji, umezaliwa ukajikuta kwenye tabia mbovu. Lakini wewe umezaliwa na agano la Mungu, ila hujui namna gani utaweza kulitumia hilo agano. Ndio maana akitokea mtu yeyote anayekemea uovu, utakuta mtu anashtuka kwa moyo wa dhati. Kwa nini? Kwa sababu hajui kwamba yeye ni wa agano hilo la kutotenda mabaya. Yeye anajua ni wa agano la kutenda mabaya, kumbe ni agano la kutenda mema, si wa agano la kutenda mabaya, bali ni agano la kutenda mema. Anasema kwamba niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Hata wewe pia wajitetea, ah, Bwana Mungu, tazama, mimi ni mtoto, nikisema nitang'olewa macho, nikisema nitatolewa meno bila ganzi, nikisema nitabakwa, nikisema nitanyongwa, nikisema nitauawa. Sasa nifanyaje? Lakini Bwana Mungu anasema hapana, sio kwamba ni mtoto, ila uoga ndo unaokufanya uogope kusema hayo. Kwa hiyo nakutuma katikati ya watu hawa, nenda ukaseme nimekupa. Anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniangusha, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amekupa leo ili kujenga na kupanda. Tulishapewa. Ukishaanza kuyaishi maisha mema, umepewa, umeshaguswa kinywa chako, umeguswa mwili wako, kwa sababu tabia yako imebadilika. Tayari umepewa agizo la kwenda kung'oa na kuharibu kila pando asilolipanda Mungu. Sikia, mwanadamu yeyote aliyebeba shetani, yeye hatampenda mtu mwema. Na mwanadamu siku hizi amekusudia kwa moyo wake wa dhati kumbeba shetani. Zamani tulikuwa nasema shetani aliyeko kuzimu ambaye hatumuoni, lakini saizi ni shetani aliyeko kwa wanadamu, anayetembea na mwanadamu. Unaweza ukawa umelala usingizi huu, umelala na shetani, kwa sababu mtu yeyote anayefikiri kufanya mabaya, anayefanya mabaya, tayari huyo amekusudia kumbeba shetani, na anayetekeleza mabaya huyo ni shetani. Shetani kashahama kuzimu unakokujua wewe, kule ambako unavunja katika ulimwengu wa roho, saizi kahamia kwa wanadamu halisi. Na ndio maana mwizi akiiba huwa hawaendi kumfunga shetani kuzimu, wanamfunga mwanadamu aliyeiba. Aliyeua pia wanamfunga aliyeua, hawamfungi mwanadamu aliye, hawamfungi shetani aliye kuzimu. Kwa hiyo mtu wa sasa na kizazi hiki amefikiri kabisa kwamba na amejipanga vizuri kwamba mimi nitambeba shetani, kwa sababu shetani alimwambiaje Yesu? Alimwambia, ukinisujudia nitakupa milki hii yote, unaiona dunia hii yote ilivyo, nitakupa. Kwa hiyo mwanadamu anashindana na kumfanyia mtu mwingine ubaya kwa sababu ya kutaka miliki, amiliki watu, amiliki vyote vilivyopo, kwa sababu ndivyo alivyo naye shetani kwa udanganyifu wake. Anaweza kukupa mamlaka, lakini mamlaka yenye majuto, mamlaka isiyoweza kukusaidia lolote. Ifike mahala ukatae kumbeba shetani, kwa sababu mwanadamu kakusudia kumbeba shetani. Lakini mtu ambaye anafanya mabaya kwa makusudi, na hata akisema bahati mbaya, moyoni mwake sio bahati mbaya, ni makusudi, huyo kaamua kubeba shetani. Kwa hiyo usifanye ubaya kwa sababu wewe ati ni wa shetani. Geuka mwanadamu, shetani Hana fadhila. Shetani hana fadhila. Yeyote atakaye mfadhili shetani ataumia. Kumbuka, ni afadhali uumie kwa sababu ulibeba Mungu kuliko uumie kwa sababu uliamua kutenda mabaya. Ukitenda mabaya, ujue hautapata fadhila yoyote zaidi ya kupata maumivu. Afadhali upate maumivu ukiwa unatenda mema kuliko kupata maumivu ukiwa unatenda mabaya.
Katika makosa ambayo binadamu waliwahi kuyajutia ni pale walipoingia kwenye historia ya kuwatesa ama kuhangaisha watu wa Mungu. Makosa waliotendewa raia wengine yalisahaulika kiwepesi, lakini mabaya waliotendewa watu wa Mungu yaliendelea kuhubiriwa vizazi na vizazi. Kazi ya wahubiri ni kuangazia ni baya gani limefanyika na hasa afanyiwe mtu wao, na hasa atendewe mtu mwema. Hilo litahubiriwa kila kona, uchochoro utalisikia, vizazi na vizazi vitalisikia. Ndio maana watawala wengi walipojua shida hii waliacha kuwaumiza watu wema. Hata maneno yao yalipoonekana ni makali, waliwaita tuzungumuze ili wafafanue, na kwambia vitukuu vyako vitaikuta habari. Watasema tumetokana na mbegu ya laana kiasi gani. Mwenye roho na ufahamu aliyeshindwa kutambua haya, nawaambia mateso ama kuuawa kwa watu wema, majina ya wote muliokuwa kwenye mamlaka yatabaki yanahubiriwa vizazi na vizazi, kwani watu wa Mungu ndio wimbo wa milele.
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwatesa watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kuwaua watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
Waiteni tuyazungumuzwe,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Vinginevyo hilo ni jambo kubwa muno.
Huo ni wimbo wa milele.
Hiyo ni laana kwa taifa letu.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Kuandama watu wa Mungu,
Huo ni wimbo wa milele.
Kwa sababu ya kutimiza wajibu wao.
Huo ni wimbo mkubwa sana.